Baruti Frank Limo.
Frenki. Mume wako unamtaka, chana baba yako umeshamwacha.
Anaitwa Kanaeli Mbise.
Na umetokea Moshi.
Ndiyo.
Nasema hivi, nakugusa hivi, mwanzo na kuangalia sioni kitu, nagusa hivi, naona hapa kuna shida.
Ndiyo.
Watoto wangapi wameshaharibika?
Tayari zishatoka mimba nne. Ya kwanza ilikuwa ni mapacha.
Wa kwanza ni mapacha.
Ya pili ilikuwa ni mapacha, ya tatu ilikuwa mapacha na nne alikuwa ni mmoja.
Pole mwanangu, bado ni mdogo.
Asante sana.
Watoto wote wametoka hawa, mapacha mapacha.
Ndiyo.
Sikia, ndani yako kuna neema kubwa. Ndani yako kuna nini?
Neema kubwa
Neema kubwa kwenye kitofu chako, na hii inatokea, sijui nikueleze. Kuna mashetani yananyonya damu yako. Kuna kitu kimetegeshwa, kuna watoto. Kwa watoto wanachukuliwa kinini jamani? Wanatolewa kafara. Kwa hiyo wewe unabeba, wenzako wanachukua. Unabeba, na kuna wakati unaponea chupuchupu kufa nao. Na sasa hivi wanachopanga, wanapanga utakufa ukibeba tena na mtoto yotaondoka nao. Kinachotokea na kuona wakati mwingine ukiwa kwako, ukiwa kitandani na kuona ukiwa mwenyewe unalia.
sana, sio kidogo, mara nyingi sana.
Naenda chumbani kwako na kuona, naona kitanda kimekaa hivi, alafu inashuka nyeupe.
Ndiyo. Ndiyo.
Inashuka nyeupe. Alafu unakaa, naona umekaa. Alafu ukikaa ni kama unalala hivi, alafu unafanya hivi. Alafu Ni kweli.
Ndiyo. Ni kweli.
Alafu moyo wako unavuja damu. Unalia. Alafu ukimaliza unafuta machozi.
Ni kweli, yani mara nyingi sana huwa nakaa nawaza maisha yangu, naangalia maisha yangu niloishi, alafu na maisha ninayopitia, najiuliza maswali mengi, namuuliza Mungu, mbona nimekaa na wewe siku zote lakini napita kwenye hatua ambazo haziendani na mimi.
Ndio. Mama anaitwa nani?
Anaitwa Kanaeli.
Jamani watumishi wa Mungu, kwani nilipanga leo kuomba. Si mnisamee niombe Jumapili. Kwa sababu nikisema niombe tutatoka saa 3. Hapa kuna roho nikigusa hapa, vipofu nikigusa hapa, hamtoki. Mama Lempo, simama naangalia kwa masikitiko. Unamwona yule huruma? Okay. Ametenda maajabu nami siwe. Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari kabisa.
Umeenda wapi na wapi?
Yaani nimesha enda hospitali, nimetembea kwa hospitali.
Hospitali wanasemaje?
Yaani kwa sababu kila ujauzito ulikuwa unaharibika kwa staili yake. Kwa sababu
Hata hivyo haitoki kwa yaani kila ujauzito na mambo yake.
ujauzito wa kwanza ndio uliotoka. Ujauzito wa pili ni watoto, yani mtoto mmoja alikufa afu mwingine akabaki hai. Kwa hiyo wakasema hamna namna, kwa sababu walikuwa kwenye mfuko mmoja hawezi kuendelea kusurvive.
Baadaye akafa naye.
Kwa hiyo ikabidi na yule mwingine afanyaje? Atolewe. Wa pili, wa tatu ikafika, yani ikawa miezi, nilipofika miezi miwili ujauzito, yani yule mtoto mmoja na yeye mwenyewe akawa ameshindwa kuendelea kuishi. Lakini dokta akawa amenichoma sindano kwa ajili ya kufanya yule mwingine asimuaffect yule mwingine. Nikaenda naye mpaka nikafika miezi 8. Nilipofika miezi 8 yule mtoto, yani chupa ikapasuka. Wakasema kwa sababu miezi 8 mtoto hawezi kuendelea kukua, wakanichoma sindano kwa ajili ya kukuza mapafu.
Okay. Wangapi wanakumbuka ile mama naye alikuwa anazikazika watoto? Yuko wapi? Yuko leo? Yuko leo? Mwanangu uko hapa leo? Alikuwa anazikazika watoto mpaka alihudhuria hapo mpaka siku anajifungua. Mnamkumbuka lakini? Okay. Mwanangu, unaamini Mungu wangu anaweza kukupa watoto?
Naamini kabisa, na ndio maana
Ulienda wapi na wapi kabla hujafika hapa?
nimeshaenda hospitalini.
Mbali na hospitali unaenda wapi?
Mara ya mwisho juzi nilienda kwa mtu ambaye anatoa dawa za kienyeji.
Ukaanza kunywa naye za dawa za kienyeji.
Nilikunywa siku moja alafu nikawa nimeshindwa kuzinywa. Nikamwambia mbona nimetumia hizi dawa alafu nimeshindwa kuendelea.
Ukiwa na shida utazunguka kila sehemu. Wangapi wanaamini Mungu wangu anaweza akaumba mimba?
Amen.
Umezika mapacha mapacha, jamani. Kuna vitu siwezi kukwambia. Wallahi utabeba mimba.
Amen.
Utasimama hapa kushuhudia.
Amen.
Kama Mungu wangu aishivyo atakwenda kudhibitisha.
Amen.
Wenzako wako wengi wameshabeba. Sasa kumbuka jamani, si wengi wameshabeba mahali hapa.
Nakwambia utakwenda kubeba mimba.
Amen.
Na utakwenda kuzaa watoto wa kiume.
Amen.